Those people who used to connect themselves with diviners, with witchcraft, with false prophets.
Aha.
Then you realized, that pastor was not a clean pastor, was using some demonic powers. Now you are born again. I mean, you came to a true church. It is not enough to come to a true church. You need deliverance.
Aha.
Amen.
Amen.
Wale watu ambao walienda kwa madhehebu ya manabii wa uongo na wamejaa kila mahali, hata hapa wamejaa kila mahali. Unajua ukija hapa na ukosa kukombolewa, utakuwa unashindwa kwa nini life ibadiliki.
Mm-hmm.
Na ndio unaona wale ambao wanawachilia, unaonanga wakikombolewa hapa, unasikia mapepo ikiongea ndani yao, anasema mimi ni pastor. Mimi ni pastor. Pastor wa wapi? Hey, alikuwa mshirika wangu. Kwa nini alienda? Kwa nini alienda? Tutamfuata, tutamsumbua. Anahitaji kutenganishwa na nguvu za divination.
Aha.
Sio watu wote wanaita Mungu Mungu, wanamuita Mungu wa Biblia.
Aha.
Tingiza jirani yako, mwambie apostle anakusaidia na usikii.
Apostle anakusaidia na usikii.
Tingiza mtu tena, mwambie sio kila mtu anaita Mungu Mungu, anaita Mungu wa Israeli.
Sio kila mtu anaita Mungu Mungu, anaita Mungu wa Israeli.
Kuna miungu nyingi, lazima utambue hiyo miungu, ufichue hiyo miungu na ukombolewe.
Kuna miungu mingi, ni lazima utambue hiyo, ufichue hiyo na ukombolewe.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila mahali nilipitia kwa divination, false prophets, leo nakombolewa.
Kila mahali nilipitia kwa divination, false prophet, leo nakombolewa.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Salimia jirani yako, muulize ulipitia wapi ukija hapa.
Ulipitia wapi ukija hapa?
Muulize nani ni nani kwako, nani ni nani kwako, nani ni nani kwako.
Nani ni nani kwako? Nani ni nani kwako?
Amen.
Amen.
Hapa napataka story nyingi sana. Hata kuna mshirika aliniambia juzi, akiingia tu hapa kanisa ingine alikuwa anaenda, huyo pastor ni kama huwa anajua, anaanza kumuita, kumtumia message akiwa hapa. Hapa tu anamwambia toka. Toka hapo. Toka. Amen. So there are people who have been exposed to divination.
Amen.
Let me tell you, and I'm giving you this one as a free advice to you. Siku ile utapata mtu wa Mungu wa kweli, na ujue this is a man of God, this is a woman of God. This church, uingie tu hivi by the Holy Spirit witnessing, usikie Roho wa Mungu akikwambia this is a true church.
Aha.
Remain to that church, support that church, pray for that church.
Amen. Amen. Amen.
Are you understanding what I'm saying?
Yes.
Because they are very rare, very rare, very rare.
Aha.
Hii deliverance unaona naifanya hapa, prophecy naifanya hapa, na kuambia twende tufunge tutafute Mungu. Tunakuja hapa tunaona Mungu. Wengine wanaendea mashetani baharini, wakuje kufanya hivyo hivyo tunafanya.
Aha.
Na tuko hapa tuwa expose kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tunawatoa kabisa.
Amen. Amen.
Mchanga ya Nairobi inawatapika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako, sema mahali popote nilipitia kwa nabii wa uongo akaniwekelea mikono na akachota nyota yangu, akaniwekelea mikono na akachukua kipawa changu, siku ya leo anakamatwa, anakamatwa, anakamatwa.
Mahali popote nilipitia kwa nabii wa uongo akaniwekelea mikono na akachota nyota akaniwekelea mikono na akachukua. Siku ya leo anakamatwa, anakamatwa, anakamatwa.
Sema yes.